Habari za saizi ndugu mpenzi mtazamaji, unaendelea kuifuatilia chaneli ya Mussa Chessa Online TV. Umesimama kama supporter mmoja mkubwa sana ambaye unaendelea kutupush Mussa Chessa Online TV kusimama on trending. Ninaamini kwamba uko mzima wa afya, ninaamini ya kwamba amani ya Kristo Yesu i ndani yako. Lakini leo tumeweza kupata taarifa moja ambayo inahusiana na watu wanaojulikana kwa jina la akina Kamchape, au kwa jina lingine wanajulikana kama Lambalamba. E bana, watu hawa wametrendi sana wakijulikana kwamba ni watu ambao wanachapa wachawi, wanavumbua uchawi, wameshafanya katika sehemu nyingi ndani ya mkoa wa Kigoma, lakini inasemekana hawapo Kigoma tu, Katavi, wote huko wapo. Hivyo basi serikali kama serikali imetoa maagizo ya kusema kwamba vijana hao ambao wanajulikana kwa jina la akina Kamchape ni watu ambao hawana kibali maalum kutoka serikali ya aina yoyote, japo wao wakidai kwamba wana kibali kutoka ngazi kuu, na maanisha kutoka ngazi ya rais. Lakini inasemekana pia kama nilivyosema hapo awali ni kwamba hawana kibali, na serikali imekaza hapo na kusema kwamba watu hao ni matapeli na hawako sawa, kwani wamesimama kama sehemu ya kuvunja amani ya wananchi, wamesimama kama watu ambao wanapotosha au wanapoteza haki ya mwananchi, hivyo na kusababisha ugomvi baina ya wananchi, lakini pia na kusababisha vurugu zisizokuwa na maana wala zisizokuwa na msingi. E bana, ni video hiyo hapo naiona inapita hapo mbele yako, ni video ambayo inaonesha kabisa ni jeshi la polisi kutoka wilayani Uvinza wakiwa wamefika katika kijiji cha Kazuramimba. Kijiji cha Kazuramimba kinapatikana mkoani Kigoma. Kinapatikana mkoani Kigoma, lakini katika wilaya ya Uvinza. Kijiji hicho cha Kazuramimba, hao Lambalamba au akina Kamchape tayari wao walishafika na walishafanya kazi kwa muda wa siku kadhaa. Hivyo siku ya leo jeshi la polisi likiwa limeagizwa na mkuu wa wilaya wa Uvinza wameweza kufika hapa Kazuramimba na kuweza kusema yale mkuu wa wilaya aliyowaagiza. Wao wamesema ya kwamba vijana hao kina Kamchape hawana kibali kama nilivyosema hapo awali, lakini pia wakasema hao vijana ati kwamba ni watu ambao hawana kazi, lakini pia ni watu ambao wamesimama kama matapeli kama awali nilivyosema. Hivyo basi serikali ikishirikiana na mkuu wa wilaya inasema ya kwamba vijana hao akina Kamchape wana onyo kali na wakiomba kwamba waweze kusitisha shughuli wanaweza kuifanya, kwani atakayebainika akifanya hiyo shughuli, akibainika atakayeendelea kuifanya hiyo shughuli, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Lakini pia atakayeshirikiana na mwananchi yeyote atakayeshirikiana na hao watu wanaojulikana kama kina Kamchape, pia hata sheria itampitia na yeye, kwani sheria ni msumeno, hukata kote kuwili. Hivyo basi kulingana na taarifa hizo ambao jeshi la polisi limeweza kutoa katika kijiji cha Kazuramimba, ikiwasiwa na Kazuramimba au wananchi wa Kazuramimba waweze kuwasitisha na mtu yeyote asiweze kukubali Kamchape kufanya shughuli hiyo katika nyumba yake ama nyumba jirani. Lakini wanakijiji wa Kazuramimba wameweza kuipokea taarifa hiyo tofauti na vile ilivyoagizwa, kwani wao wameomba kwamba shughuli ya akina Kamchape iweze kuendelea, kwani wamechoka kulima pasipo kuimbua, wamechoka kuuza pasipo kupata faida. Hivyo basi shughuli hizi za kina Kamchape zimeonekana kabisa zikifagiliwa katika kijiji hicho cha Kazuramimba bila kujali kwamba ni imani potofu au si potofu, kwani imesemekana ni wengi wachawi wameumbuka, imesemekana ni watu wengi wameweza kuthibitishwa na vithibitisho ya kwamba wao ni wachawi, japo wengi walikuwa wakiwahisia, lakini baadhi yao wameweza kubainika. Nini kilichojili? Nini kitakachojili? Hebu tazama video hii unayoiona hapo chini, inaonyesha ni jinsi gani jeshi la polisi likiwa linazungumza na wananchi wa Kazuramimba likiwataka kama hivyo nilivyokuambia kwamba shughuli ya kina Kamchape iweze kusitishwa. Je, wewe kama unaitutia support, wewe unaitutia support Mussa Chessa Online TV, una comment vipi? Je, shughuli hii iendelee au isiendelee? Lakini pia niseme nitangulize samahani, kwani video hii nilishuti pasipokuwepo na mic. Hivyo basi tunatanguliza samahani kwa kuwa mic, tunatanguliza samahani kwa kuwa sauti haitokuja kama vile ulivyoitarajia, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa sauti inasikika vizuri, lakini pia utaelewa kipi kilichokuwa kinazungumzwa, na mwisho utaweza kuyasikia maoni ya watu ambao ni wanakijiji cha Kazuramimba juu ya swala zima la kina Kamchape. Karibu sana, lakini naomba nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel yangu hiyo, usisahau kucomment, kulike na kushare. Maki unaposhare, unaposubscribe, Unajiconnect, unaweka connection, best connection kati ya mimi au kati ya Mochesa Online TV na wewe hapo unaweza kutusupport Mochesa Online TV. Mimi niseme Mungu akubariki, nikutakie usikivu mwema, nikutakie uangalifu mwema. Naam, karibu kwa ajili ya comment.
Karibuni kumeibuka na genge kali la watu wanajiita Kamchape au Rambaramba.
I hope tuta reply. God may bless you. God may bless you.
Kumeibuka na kundi la watu wachache matapeli wapiga dili wanajiita Kamchape au nani au Rambaramba.
Amen.
Ndugu zanguni wakazi wa Kazuramimba, watu nyewe mliojaliwa imani, naombeni mtambue kitu kimoja. Watu wale wanatapeli watu kwa kuambia kwamba wana vibali vya kufanya wanachokifanya, kwamba wana kibali kutoka katika serikali ya kufanya kila ambacho wanachokifanya. Jeshi la Polisi wilaya ya Uvinza, nataka liwafahamishe kuwa ndugu zanguni, wale watu hawana kibali chochote aidha kutoka serikalini ama kwa wenye viti ama kwa mtu yeyote ama ridhaa ya kiongozi yoyote kufanya kila ambacho wanachokifanya. Kufanya vile wanachokifanya, wanavunja sheria za nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, naombeni mfahamu hilo kwamba yoyote anayeshirikiana naye, anayeandamana naye katika vitendo ambavyo wanavyovifanya, kwamba na yeye anaungana naye kufanya uhalifu, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Tunaelewana ndugu zangu wakazi wa Kazuramimba? Kwa hiyo basi tuwaombe wakazi wa Kazuramimba mjiepushe kushirikiana na watu hao kwa namna yoyote ile. Wamekuwa wakidhulumu mali za watu, wamekuwa wakidhalilisha watu, wamekuwa wakiingia kwenye miji ya watu bila ridhaa yao, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Tunaombeni sana ndugu zanguni wakazi wa Kazuramimba, ile tabia, naamini nyie ni watu wa imani, naamini nyie watu wa Kazuramimba ni watu waelewa haya tunayoyasema. Anayesikia hapa atamwambia na jirani yake kwamba wale watu ni matapeli, wale watu ni mapijadili, wale watu wameshindwa kwenda kulima, wale watu wameshindwa kwenda kujifanyia kazi zao za kujiingizia kipato. Matokeo yake sasa wameanza kutafuta pesa kwa kutumia ujanja ujanja, kwa kuwaragai wananchi. Sawa ndugu zangu, naombeni sasa tuseme haya. Baada ya kuipata elimu hii, yoyote yule atakayefanyiwa kitendo hicho, yani hawa rambaramba wakaingia nyumbani kwake bila ridhaa yake, anayo haki ya kwenda kulalamika kwenye kituo chochote kile cha polisi kutokana na hivyo vitendo. Na yoyote yule atakayeshirikiana nao wakati tayari elimu kashapewa, ndugu zanguni, jeshi la polisi liko kazini masaa 24 wakati wowote. Kwa hiyo baadaye tusije kutupiana lawama kwamba hatukuambiwa. Naombeni sana ndugu zanguni, watu hawa tuwakatae. Hawa ni wapiga dili kama wapiga dili wengine tu. Sawa ndugu zanguni, wakazi wa Kazuramimba, ya kwetu ni machache. Jeshi la polisi liko kazini, sio kwamba tunatishana, sio kwamba tunapigana biti, ila ni katika hali ya kueleweshana, katika hali ya kupeana elimu juu ya hao matapeli. Vibali vya kiganga vinavyotolewa ni kwa wale wanaoitwa watu wa tiba mbadala, na yule anayepewa kibali cha kiganga basi anakaa nyumbani kwake. Mteja au mgonjwa au mwenye shida ya mganga huwa anamfuata nyumbani kwake, sio mganga ananyanyuka kwenda kutafuta mtu nyumbani kwake. Hiyo haipo ndugu zangu. Tunaelewana wakazi wa Kazuramimba? Naomba ifahamike hivyo kwa wakazi wote wa Kazuramimba. Sisi tumefikisha ujumbe kwenu na elimu kwenu katika jioni ya leo hii ya Jumanne. Naamini ndugu zanguni, baada ya hapa sheria itafuata mkondo wake. Amini, hata kama sio leo, sio kesho, kwa yote atakayeshika na hao jamaa kushirikiana nao, sheria itafuata mkondo wake. Watu hao watakamatwa na watafikishwa mahakamani kuendelea taratibu za kisheria. Asanteni sana kwa kusikiliza ndugu zanguni. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni. Kwa kweli ni chungu lakini ni dawa. Labda cha kumalizia tu ni kwamba utakapokuwa unaambatana nao, sio kwamba mpaka ushikwe leo, unaweza ukashikwa kesho au kesho kutwa au wiki ijayo au mtembegea. Kweli nawapa taarifa tu kwamba kuweni makini, familia zinatutegemea, familia zinatutegemea, kwa sababu kuna watu walishawakuta, familia zinatutegemea. Asanteni, hivyo tuendelee.
Ndugu zangu wananchi,
Kazi iendelee, tusikilizane wazee, kazi iendelee, tusikilizane. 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 Tunasikia, tusikilizane. Nyie mnaacha kufanya shughuli za maendeleo, mnaacha kuja kufanya shughuli zenu, mnaambatana na matapeli. Acheni hiyo biashara. Jamani, msikilizeni mkuu. Hawatupeni. Tutachukua sheria mkononi, tutakapowakamata tutawakamata kama wahalifu wengine. Tangazo limeeleweka, lakini mtakuwa mmeelewa. Wananchi wa Kazuramimba wewe, nadhani watakuwa wameelewa. Wananchi wa Kazuramimba mkuu ameelewa vizuri. Serikali jamani haina nini, haijui nini. Kwa hiyo basi, kwa kupitia hiyo kwamba kila raia ni nini, ni mwema, si ndio maana yake? Kila raia ni mwema na kila raia ana haki. Hapo ndio kurasini inapokuwa chungu hapo. Kila raia ana nini? Ana haki. Ndio wanawadanganya, wanawaambia kule wanachukua mali zao wao magari kuchukua. Hakuna
Ya, ndugu mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia katika channel ya Mussa Chessa Online TV. Bana, hapa tuko katika kijiji cha Kazuramimba. Leo siku ya jioni, ni siku ya Jumanne, jeshi la polisi kutoka wilayani Uvinza limekuja kwa niaba ya kusitisha shughuli za watu wanaoitwa lambalamba au kamchape. Bana, lakini wananchi hawajaweza kulipokea vizuri kwa sababu ni shughuli ambayo imefanyika kwa muda mrefu, wachawi wengi wameumbuka kulingana na maelezo ya wanakijiji cha Kazuramimba. Hapa niko na mdau mmoja miongoni mwa watu, sijui anaruhusu au inakuwaje. Vipi kakangu? Mambo anasemaje? Bana, wewe umeichukuliaje hii swala la lambalamba? Ndio. Sawa. Sawa.
Maana hapa kama imepungua na hapa wanachapa, maana wachawi kwa ni wengi, vijana tuendelee. Yaani wachapi yaani hapa na wachawi wameendelea, yaani wakawa wamezidi wakaimba hiyo.
Kwa kulingana na shughuli hii Endelea, inasemekana ni kweli au ndio utapeli wao?
Hapa sio utapeli, ila hapa na chapa. Sio utapeli, hapa ni kweli.
Sasa. Okay.
Maana hapa ni wani, hapa polisi wenyewe wameomba hela.
Kwa kazi ni moja.
Kazi ni moja, mwenda kuchapa tu. Mwenda kuchapa.
Bana, hapa ni mwendo wa kuchapa. Bana, wewe